Na ripoti kutoka mtaa wa Lukuyu, kata ya Bigwa, manispaa ya Morogoro, ambapo katika eneo hili siku chache zilizopita lilitokea tukio la mauaji ya mfanyakazi wa ndani kuuawa majira ya usiku akiwa katika nyumba hii. Mara baada ya kutokea kwa tukio hilo, jeshi la polisi kushirikiana na wananchi wa eneo hilo wakaanza upelelezi na hatimaye leo watuhumiwa watatu wamekamatwa wakituhumiwa kuhusika na tukio hilo. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama amesema kati ya watuhumiwa hao watatu, wawili ni mafundi ujenzi ambao ndio walikuwa wakifanya shughuli za ujenzi katika nyumba hii, huku mmoja ni mwanamke akikamatwa akiwa na simu ya marehemu.
Ndugu wanahabari, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu wa kosa la mauaji ya Monica Paulo. Huyu alikuwa na miaka 22, mfanyakazi wa ndani, mkazi wa Lukuyu kwenye kata ya Bigwa. Kama mtakumbuka, ni tukio ambalo lilitokea Aprili 14 mwaka huu 2024 maeneo ya Lukuyu, kata ya Bigwa, wilaya na mkoa wa Morogoro. Watuhumiwa ni Baraka Omar, yeye huyu ana miaka 25, ni fundi ujenzi mkazi wa Tubuyu. Huyu amekutwa na TV aina ya Hisense moja yenye inchi 60, redio sabufa aina ya Bosi, spika ndogo za redio na feni nyeupe ndogo aina ya Ize. Vitu hivi vyote viliibiwa siku ya tukio maeneo ya Bigwa pale ambako aliuliwa huyu Monica Paulo. Mtuhumiwa wa pili ni Musa Mrisho mwenye umri wa miaka 23. Yeye huyu ni fundi ujenzi, ni mkazi wa Bigwa na alikuwa akishirikiana na Mbaraka Omari kutekeleza mauaji hayo. Mshtakiwa wa tatu ni Rehema Omari, miaka 30. Huyu ni mkulima mkazi wa Songwa. Yeye huyu amekutwa akiwa na simu ndogo ambayo ilikuwa ni ya marehemu na alikuwa akiitumia. Kama utakumbuka tukio hilo wakati tunawaambia kwa mara ya kwanza, huyu binti Monica Paulo yeye alikuwa ni mfanyakazi wa ndani pale nyumbani na alikuwa akiishi mwenyewe. Lakini mmiliki wa nyumba ile ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam kule amekuwa akiwatuma mafundi kuja kutengeneza pale nyumbani. Kwa hiyo mafundi wametumia ule mwanya. Kwanza huyu binti ni dhaifu kwa maana yeye alikuwa peke yake mmoja, miaka 22, binti mdogo. Kwa hiyo wakati wa baada kuwa kufanya mazoea yale, ndio utakuta kwamba siku hii ya tukio wenyewe wamekuja usiku pale, wamemgongea mlango, amefungua kwa sababu ni watu wanaowafahamu. Amefungua na wakaiba hizi mali. Kwa hiyo wakati wa kunyang'anyana pale ndio zile tukio la kumuua likawa limetokea. Kwa hiyo sisi katika uchunguzi wetu na kufuatia taarifa za watu mbalimbali tumechukua muda kidogo, naona tangu tarehe 14 lakini mpaka leo tarehe ambayo tunatoa taarifa tarehe 2. Kwa hiyo kama siku 14 10 ngapi hivi kuweza kuja kuwafikia watuhumiwa. Ndivyo namna ambavyo tukio lilitokea.
Na uchunguzi, kamanda, awali ambapo umefanyika, labda tunafanya kujirejesha katika hilo tukio, ulifanyika katika ni mauaji ya kutumia labda kifaa au kisu au silaha yoyote, au ni mauaji ambayo labda kwa sababu ni binti mdogo labda alinyongwa au kufanya?
Marehemu katika uchunguzi tulikuta ana kijeraha kidogo, lakini pia na shingo yake ilikuwa iko strangulated, yani ilikuwa imegeuzwa. Kwa hiyo unaona ni tukio kabisa ambalo mtu alikuwa ameplan kwa nia ya kutaka kujipatia mali.
Tumezungumza na viongozi wa mtaa huu pamoja na wananchi ambapo wameonyesha kusikitishwa na tukio hili.
Kufika hapa nikamkuta yule mama akasema kuna tatizo humu ndani. Mimi nilikuwa nimetoka nimekuta binti yangu yuko hapa mlangoni, lakini nina wasiwasi sio hai. Basi tukaja tukamwangalia binti, kweli alikuwa amelazwa hapo mlangoni hapo, nusu ndani mwili nusu nje, wakati amelala chali amefungwa kamba kwa nyuma. Baada ya kumuuliza yule mama alivyonieleza kwamba yeye alitoka Ijumaa kwa kuwafuata watoto wake waliokuwa Mikumi kijijini huko, kwa sababu alikwenda kula siku ya Idi. Basi alipofika kule, kipindi kile cha mvua zinanyesha nyingi, mvua zikamfungia kule kwa sababu ingia ndani kidogo. Akampigia simu binti wake wa kazi usiku saa 3 kwa mara yake ya mwisho alipompigia, kwa maelezo yake kwamba binti, mimi siwezi kurudi leo, mvua imenifungia, siwezi kutoka usiku na hali ya njia sio nzuri. Binti, funga mageti ulale kwa leo. Akasema mimi nimeshafunga mageti ya nje ya ndani yote, niko ndani nimelala. Basi hiyo ndio simu yake ya mwisho kwa maelezo ya yule mama. Basi mama yake akalala kule. Asubuhi anampigia simu haipatikani. Mpaka saa 7 usiku akaanza safari ya kurudi. Ndio akafika hapa saa 2 kasoro, Anafika hapa anaita, huyo binti alikuwa anaitwa kwa jina la Monica, alivyoniambia. Monica, fungua geti, haitiki. Basi akaambia watoto waliowafuata kule, hebu tokeni nifungue geti. Wanatoka kwenye gari, wanafungua geti liko wazi. Akawa anaingia ndani anaita, anaita, akazunguka kwenye chumba chake akagonga, haitiki. Monica, unalala saa 2 kwa nini, mbona mapema? Anazunguka mlango wa jikoni huku, ndio akamkuta binti amelazwa hapo, nusu mwili ndani nusu mwili nje. Hapo ndio akanipigia, akaita majirani, akanipigia na mimi simu, nikaja mimi nikachukua hatua ya kuripoti polisi kata na viongozi wengine wa kata, mtendaji nini, na kuwapigia tena polisi. Basi polisi wakaja usiku ule. Tulipoingia ndani tukakuta kule ndani sebuleni pale tukakuta imechukuliwa TV kubwa ya inchi 72 na redio sabufa. Tukakuta pale sebuleni kama kumezongwa zongwa, remote imetupwa huko. Alafu tukaona damu kidogo. Baadaye tukaingia kwenye chumba cha yule mwenye nyumba, tukakuta kumezongwa zongwa, makafungua fungua makabati, futa madro, timua timua nguo nini. Basi nilipomuuliza maji kuna kitu kingine ambacho wamechukua ndani, akasema kwa siku ya kwanza akasema kwa leo siwezi kukumbuka kama ni vitu gani vile ametoa, lakini mara tumeona. Basi polisi walipokuja nao wakaja wakachukua picha zao, tukatoa maelezo na binti akatoa maelezo, kwa tukaacha polisi. Sasa kutokana na hali hiyo kutokea na watu kukerwa na hali hiyo, Jumamosi kutakuwa na mkutano mkuu wa mtaa. Moja ya agenda muhimu ambayo tutaizungumza siku hiyo ni kusajili wanaofanya kazi za ndani wote, wale ambao wanamiliki wafanyakazi wa ndani waje wawasajili ili tuweze kuwajua na tujue anwani zao na wanatoka wapi. Na vile vile nitatangaza sana kuwaalika wanaoshughulika na mambo ya wafanyakazi wa ndani ili waje kutoa elimu zaidi pia kwa watoto wenyewe wanaofanya watumishi wenyewe wa ndani na wale wanaoajiri watoto. Kutokana kwa mfano kama hapa nyumba ni kubwa, sio ameacha peke yake. Kwa hiyo inawezekana uwezekano wa kufanyia uhalifu unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo hii na inawezekana hawajui au namna gani vipi. Na mara nyingi sana wafanyakazi hawa ndani wanachukuliwa kutoka vijijini, wakishafika hapa hawatoi taarifa kokote, wanakuja wanaweka ndani. Sasa hiyo sisi natuelea vipi kujua huyu katika mtaa wangu nani ana mfanyakazi wa ndani. Kwa hiyo mkutano wa Jumamosi ni moja kati ya agenda ambayo tutaizungumzia kwamba wote wenye watoto wenye wafanyakazi wa ndani walete watu wao tuwasajili rasmi na tujue kwamba mtoto fulani anatoka mtaa fulani, mkoa fulani, yuko kwa mtu fulani mwenye namba fulani. Hiyo ndio mkakati wetu.
Tukiangalia wafanyakazi wengi wa nyumbani wanatoka vijijini, elimu ya ulinzi, elimu ya kazi zetu wenyewe hawazijui, wametoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunachowaomba waajiri wasisite kuwaruhusu hao mabinti waweze kujiunga na sisi, kwa sababu sisi tunawafundisha ni namna gani ya kuishi kwenye nyumba na ni namna gani wanaweza wakajilinda wao wenyewe hata pasipo kuwepo wale waajiri wenyewe, kwa sababu tunaona waajiri wengi wanasafiri, wanaweza wakaondoka asubuhi. Yule mtoto ni mdogo, labda miaka 15 au hata kama ni 22, lakini mazingira aliyotokea ni tofauti. Maana yake ni kwamba ulinzi labda kwao wameshazoea baba yuko hapa, mama yuko pale, lakini unapomwacha nyumba kubwa alafu hajui ajilindaje, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo rai yangu kwa jamii, rai yangu kwa waajiri pia waendelee kuweka ulinzi kwa hawa mabinti, kwa sababu bado tunawahitaji. Lakini rai pia kwa ajili ya wenyewe wafanyakazi wa nyumbani waendelee kujilinda na kuhakikisha kwamba waweze kutimiza ndoto zao. Lakini tukiangalia kwenye hili tukio, kwanza kabisa tulishukuru jeshi la polisi kwa sababu wamekuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba hawa watuhumiwa wamekamatwa, na kama wamekamatwa, tunaomba zaidi ya yote ni kwamba waendelee kuwafundisha hawa watu namna ya kuenenda, kwa sababu tayari tunaona kabisa kwamba kesi imetokea na watuhumiwa wamekamatwa. Kinachofuata ni kwamba wanatakiwa wapewe stahiki yao kama walivyofanya kwenye hili tukio. Lakini rai kwa jamii nzima, tuendelee kuwalinda hawa wafanyakazi wa nyumbani, kwa sababu tukiangalia hapa muda mwingine ulinzi wao ni mdogo. Je, unapotoka unaenda kazini, wao wanabaki nyumbani, ulinzi wao ukoje kwenye swala la wao wenyewe? Lakini tukiangalia swala zima la wao wenyewe pia, wafanyakazi wa nyumbani wawe wakati wowote ni watu wa kujilinda pia wao wenyewe, kwa sababu mtu anaweza akaja akagonga geti ukajua ni mtu sahihi, kumbe sio mtu sahihi. Kwa hiyo wakati mwingine wao wanajilinda kwa maana kwamba wanaweza wakawapigia simu hata waajiri wao kwamba kuna mtu anagonga, kuna nini, je nifungue, au aweze kutambulishwa kwa namna nyingine kabla hajafungua ili aweze kuwa salama kwake yeye mwenyewe.
Ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi Jacob Sonyo.